Once a woman relationship yake ama marriage yake imefail, kuna kitu wanafanyanga inaitangwa kufocus on watoto wao. Unajua wazazi wake wanamshanga hivi ama society inamwambianga sasa nye marriage imefail, saa zile mpenzi wako amekufail ama saa zile mpenzi wako amekuhurt, huwa wana prefer ku move on na watoto wao ama kupenda watoto wao, na anachukua hiyo nafasi ya bwanake ama mpenzi wake ana replace na watoto wake. Hiyo hata shida hakuna hapo, cause hiyo ni right ya every woman kufanya hivyo. Shida inakujanga moja ni saa zile hawa watoto wake ameinvest in them, either ni wanaume ama ni boy child ama ni girl child, wana grow, wanaamua ni saa zile sasa wanataka kumove on, kila mtu aende na njia zake. Saa zile hawa watoto wameinvest, si unaona ameteseka sana usichana wake sasa haku move on, hakuoleka, hakuinvest mambo zingine, hakuinvest in her work, hakuinvest in any relationship, ameinvest kwa hawa watoto. Ukumbuke hawa watoto kuna siku watagrow na wakue watu wazima na watataka kuoa na kuolewa. Sasa shida inakujianga sababu saa zile alikuwa ametake control ya watoto wake wakigrow, hivyo ndivyo nataka kutake control kwa watoto wake wakioleka ama wakioa. Shida inakujianga hapa, anatakanga mpaka ku control vile au huyo kijana wake ataoa ama ule msichana wake ataolewa na nani na atakaa aje. Unapatanga hao ndio wale mother in law anakujanga kwa msichana wake kuuliza mpaka msichana wake ama wamekula, wameshinda aje, wamefanya. Ama ni kijana wake, unapata ni mother in law wako, lakini ni mama bwana wako, lakini anataka kucontrol hii marriage vile tu alikuwa na control hawa wasichana. Na unajua hawa watu, usipokuwa wewe mpenzi wake, either wewe ni mwanaume wake ama ni mwanamke wake, umuonyeshe hapa sitaki na usipite hapa. Na huyo ni ile unafanyanga tu kwa heshima, unaonyesha bibi yako, my friend, hapa pa lazima pakuwe na mpaka. Sasa shida inakujianga hivi, ukiwa as a woman umeolewa na mwanaume, mamake marriage yake ilifail, akashindwa na kuangalia marriage yake. Sasa akakuja aka kuwa busy na hawa watoto. Sasa zile amegrow, kijana wake amekuwa mkubwa, anataka kuoa. Sasa hiyo attention mnagawananga na wewe bibi, na inakuanga ni stress sana, sababu unapatanga mpaka huyo mama kijana ameend up kukuchukia, huyo mama kijana ameend up kukufanya adui yake. Sababu gani? Hakufanyangi adui sababu we ni mbaya, anakufanyanga adui sababu unajaribu kugawanisha attention yako na yeye kwa huyo kijana wake. Na ndio maana pana unaonanga marriage mingi huwa zina fail na marriage mingi huwa haziendi mahali, sababu once mother in law ametake control kwa hiyo marriage, na wewe mtu mzima hutaki kucontroliwa hivyo, sababu hutaniambia hata mimi mother in law atanipangia harusi yangu, atanipangia mpaka marriage yangu, atakuwa hata mimi nishaioa msichana alikuwa anakaa hivyo. Lakini my friend, nilijaribu kugeuza hiyo kitu ikashindikana. Unajua venye nilifanya? Mimi nilimwachilia, nikamwambia wewe sasa enda utafute mtu mwingine akuoe ama uende tu uolewe na mama yako, sababu imagine mpaka simu ilikuwa inapigwa kwangu 6 asubuhi, waulizwa ama wameamka. Mchana simu inapigwa karibu mara tano. Jioni utasikia tu bado, hata nilikuwa nimefunga kazi saa 3, utasikia tu nilikuwa kwa nyumba bado mamake anampigia. My friend, mimi nilifika mahali nikashindwa. Urudi na sasa ni shida ilikuwa hivi. Ungeacha hata ngiri moja ama dhao kwa nyumba ama 500, unapata sasa aliitisha na wanawezanga kumanipulate huyo msichana ama kijana wake vizuri sana. Msichana ama kijana anafikiria ni kupendwa, anapendwa na huyo mamake, akimmanipulate lakini hajuangi. Nakwambia alikuwa anamanipulate mpaka alikuwa anapigiwa simu anaambiwa hawajakula, baba yao hajawanunulia chakula. My friend, ile pesa nilikuwa nimeacha kama ni 500 inagawanishwa nusu, anatuma kwa nusu, nusu anabaki nayo. My friend, unapata imepikwa mchele ya white, eh? Mchele inakaa kama ya mtu mgonjwa. Mimi nilifikanga mahali nikamwambia hapana. Mimi hatutagawana attention na mama yako na hatutagawana hii marriage na mama yako. Hatutagawana mpaka financially na mama yako. Mamako si ameoleka? Na huyo si mzee. Kama hana huyo bwanake hamsaidii, aende atafute kazi afanye. Lakini story ya mimi kukua ati mimi ndo nakuwa na provide kwako na kwenu, kwangu na kwenu, hiyo sitaweza my friend. Nakwambia by the time huyo mtu nikuja kumuondoa kwa hiyo kitu, my brother, tulisumbuana sumbuana. Ah, mimi nilifika mahali nikamwachilia nikamwambia ndio uolewe na mama yako sababu hatutagawana marriage. Sasa inakuanga hivi. Ukiona wewe umejaribu kuingilia katikati, ujaribu kupunguza hii urafiki, ati mother in law anashindanga kwako, anafanyanga everything, ama ni kijana wake haizangi kumwambia hapana madhe, ama ni msichana haizangi kumwambia. My friend, ukijaribu kuongelelea hiyo kitu uone haiwezekani, jitoe, jiondoe tu kwa hiyo sababu huyo mzazi kwanza, sana sana mama, mother in law, hatawahi kukupea chance uongoze kwako, hatawahi kupea chance kwa kijana utawale kwako, hatawahi kupea chance sababu anaonanga kugawana hiyo attention. Kwanza sana sana upate hiyo mama ni single parent, ni single mother.
Either bwana alikufa ama waliachana, my friend, utateseka vibaya sana. Kama ni mama ya kijana, utatii. Kama ni mama ya msichana na hana mtu mwingine, maybe msichana alikuwa msichana peke yake, anakuanga kipanga hiyo marriage yenu iishe, arudi warudiane na msichana wake ndio watengeneze mambo yao. Kwa hivyo my brother, ikifika ni hiyo kitu, wachana nayo, wachana tu, ondokea tu, sababu inakuanga ni stress sana kukua wewe na mama mother in law mnata sababu unajua mother in law saa zenye amebaki peke yake, vile alikuwa anatawala boma yake ama amekuwa desperate, watoto wake wameoleka, anakuanga part kubwa mpaka ya ku break marriages zao. Kwa hivyo kile inafanyanga mimi kama sasa mama yangu, baba yangu alikuwa hivyo sababu alikuwa first born kwao. Mama yangu, shosho yangu alikuwa na manipulate baba yangu vibaya sana. Madhe alifikanga mahali akasimama akaambia mzae, wewe, baada ya kutoroka kama mara tatu aliambia mzae, wewe sasa si nikitoroka sasa sirudi. Uchague ni kitu moja, ni mama yako ama ni mimi. Unajua kile alifanya? Waliondoka huko na akakuja town, wakaondoa huko huko shago, wakaacha mama yake huko. Sasa alipokuja town, boma ikaweza kusimama. Kama as a woman, as a man, ukiona mother in law ndio anaharibu ndoa yenu, my brother ama my sister, simamia na amri kama vile mamangu aliamua asimamie ndoa yake. Ikishindikana, we ondoka tu, ondoka kwa hiyo marriage. Na ndio maana inaambiangwa ukiingia kwa marriage uone hiyo red flag ya mama mother in law ndio anataka kutawala kwako. Kama hata sikia, my brother, jitoe mbio, jitoe mbio, sababu hautawahi waambia kitu.